Lala kwa table, lala kwa table. Kila mtu except mwalimu. Usiweka kichwa yako chini, put your head down. Ukichungulia unaenda kwa class.
Wacha niangalie wenye anachungulia.
Ukichungulia unaenda class.
Wacha niangalie wenye anachungulia.
Bwana, oh, huyo hawezi. Mbona ameweka mkono hivi halali? Samuel. Enoch.
Huyu wewe,
Enoch bwana.
funika hizo macho zenu hizo. Wacha niangalie mwenye anachungulia.
Wewe.
Na usilale usingizi wa pono.
Nakuona, nakuona. Nawaona.
Aya, niko hapa nyuma, ukiinua tu kichwa na kuona.
The first thing nataka tu uachilie kicheko bila kuangalia juu. Cheka kicheko yako yote umecheka. Haya, nataka ulie, lia, lia. Haya, haya. Sikieni, sikieni, sikieni. Na ai, hii ni kulipwa. Sikieni, sikieni. Nataka uachilie nduru moja kama mtu amekuchapa uchungu kabisa. Haya, haya. Shh. Hey. Sikia niwaambie kitu. Umeona nduru umetoa hiyo? Mtu akikushika kwa mahindi, anataka kufanyia kitendo cha ubakaji. Nataka upige nduru ya kujitetea moja, watu wakuja kusaidie. Haya, haya, haya. Hapa kusema kweli ni watakulia kwa matanga wako hapa. Vile mnalia, ekeni kichwa chini.
Nani anainua kichwa?
Kama uko hapa ndani na unajua mwenzako ama we mwenyewe umewahi guswa mahali ambapo ulikuwa unajua si pazuri, matiti, matako, penis, vagina, inua mkono juu. Inua mkono juu. Usiogope. Tafadhali usiinue kichwa, mkono peke yake.
Usiinue kichwa. Ukiinua kichwa na kutoa hapo.
Jua hakuna mtu anakuona. Sasa wewe inua tu mkono.
Mkono peke yake, mkono. Aya, kama unajua mtu ambaye amefanyia kitu kama hiyo, inua mkono juu.
Sorry.
Alikwambia mimi baba yangu ananishikanga, uncle yangu ananishikanga, inua mkono juu. Aya. Kama uko hapa na mwanaume amewahi kuingiza kitu yake ndani ya kitu yako, inua mkono juu.